Kibesa, ni heri ya wewe usijihusishe na masuala ya mapenzi kabisa.
Si mnaniona? Niko vizuri.
Naenda kupumzika, nimechoka sana. Naomba mtu yoyote akifika hapa usimwambie kama nipo, sababu sihitaji kabisa usumbufu. Tekeleza hilo.
Sawa kaka.
Na ahadi ilimtesa bibi, hadi ikamtesa babu, hadi iko paka kwa vitabu.
Mambo si ndo haya sasa. Hichi ndo kitu nilichokuwa nakitaka mimi. Ah ah. Niletee pesa kwanza.
Na ahadi ilimtesa bibi, hadi ikamtesa babu, hadi iko paka kwa vitabu. Ahadi ipo kichwani inatembea, ahadi ni kweli huwezi potezea, ahadi ni deni huwezi jitetea. Ahadi ni deni wenga walishongea, ahadi si njozi ukaipotezea, lazima utimize ili kuendelea.
Habari yako Kibesa?
Salama, karibu shemu.
Asante. Mbona unafua?
Asante, karibu kiti.
Asante. Vipi, huyu Pori nimemkuta?
Ahadi, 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 ahadi na kuahidi, ahadi, ahadi. Ahadi ipo kichwani inatembea, ahadi ni kweli huwezi potezea, ahadi ni deni huwezi jitetea. Ahadi ni deni wenga walishongea, ahadi si njozi ukaipotezea, lazima utimize ili kuendelea. Na ahadi ilimtesa bibi, hadi ikamtesa babu, hadi iko paka kwa vitabu. Ahadi ipo kichwani inatembea, ahadi ni kweli huwezi potezea, ahadi ni deni huwezi jitetea. Ahadi ni deni wenga walishongea, ahadi si njozi ukaipotezea, lazima utimize ili kuendelea. Na ahadi ilimtesa bibi, hadi ikamtesa babu, hadi iko paka kwa vitabu. Ahadi ipo kichwani inatembea, ahadi ni kweli huwezi potezea, ahadi ni deni huwezi jitetea. Ahadi ni deni wenga walishongea, ahadi si njozi ukaipotezea, lazima utimize ili kuendelea. Na ahadi ilimtesa
Poli ameondoka. Ameondoka sio muda mrefu sana.
Mbona mimi nimeongea naye muda sio mrefu na ameniambia kwamba yupo nyumbani na kuna mzigo niliongea naye anakuja kuuchukua.
Sasa tangu ameondoka dakika 20, 25 zimepita tangu ametoka hapo.
Okay, basi sawa. Akija mwambie Siwema alikuja hapa. Mwambie afanye juu chini, vyovyote anitafute popote aniletee huo mzigo.
Sawa, zimefika.
Na ahadi ilimtesa bibi, hadi ikamtesa babu, hadi iko paka kwa vitabu. Ahadi, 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 ahadi na kuahidi, ahadi, ahadi.
Kwa hiyo cha usiku hajalala hapa kabisa?
Hakulala hapa nyumbani kabisa.
Cha usiku alikwambia naenda wapi kwani?
Hakuniambia chochote. Basi nikuletee kitu ukae.
Achana naye tu, mimi hata sikai. Wewe hata kiti achana nacho, maana mimi sitokaa. Kwa nini cha usiku mimi ananifanyia hivi? Eh? Kwa nini cha usiku anautesa moyo wangu lakini na bado mimi kila nikipita huku maneno nasema mara hivi mara vile. Eh? Na cha usiku kwa nini mimi ananifanyia hivi na leo hajalala kabisa hapa nyumbani? Hivi cha usiku ananitaka nini mimi? Eh? Au anataka nipate roho yangu?
Ahadi ipo kichwani inatembea, ahadi ni kweli huwezi potezea, ahadi ni deni huwezi jitetea, ahadi ni deni wenga walishongea, ahadi si njozi ukaipotezea, lazima utimize ili kuendelea. Na ahadi ilimtesa bibi, ahadi ikamtesa babu, ahadi iko paka kwa vitabu.
Kibesa, nimesikia kuna watu wanaongeongea hapa nje. Ni kina nani?
Ehe, nimefanya kama ulivyonielekeza.
Vizuri. Ni kina nani?
Sema alikuwa amekuja.
Si Wema?
Eh, nikamwambia umeondoka.
Ukamwambiaje? Aya, Kibesa, ushaharibu. Yaani wakija watu wa ajabu ajabu hapa nyumbani ndio unaanza kunisumbua sumbua unaniamsha. Watu wangu muhimu unashindwa hata kuniita. Yaani unajua sasa si Wema ni mpenzi wangu. Unashindwa kuniita?
Amekuja wengine nikakuamsha. Baada ya kuondoka ukaanza kunalalamikia na ukasema nisikusumbue tena. Nimefanya kama ulivyonielekeza
Ah, ushaharibu bana.
na amesema kwamba mtafute mahali popote pale umpatie mzigo wake.
Umeona sasa? Aya, mimi sasa hivi nataka kumtafutia wapi sasa? Yaani unashindwa hata kuniita. Watu wa ajabu ajabu ndio wanaanza kunisumbua sumbua. Mpenzi wangu anakuja hapo unashindwa kuniita. Ah.
Ahadi, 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 ahadi na kuahidi, ahadi, ahadi. Ahadi ipo kichwani inatembea, ahadi ni kweli huwezi potezea, ahadi ni deni huwezi jitetea, ahadi ni deni wengi walishongea, ahadi si njozi ukaipotezea.
Bila shaka uji wako utakuwa mzuri kwangu siku ya leo na utakuwa umefanikisha kile nilichokuagiza.
Ahadi ilimtesa bibi, ahadi ikamtesa babu, ahadi iko paka kwa vitabu. Ahadi, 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 ahadi na kuahidi, ahadi.
Karibu kaa.
Samahani Kibu, tambua nakupenda na kukupenda kwangu isiyo fimbo ya kuniadhibu, lakini leo nimekosa.
Kama umefuata nini kwangu?
Na habari njema,
Kushindwa katika maisha haiwezi kuwa habari njema. Haya, niambie ni habari gani?
nimeachana na pori.
Katika siku yako nzima ya leo umekutana na habari ngapi njema mpaka ukaamua kuchagua hiyo habari ya wewe kuachana na pori ndio hiyo habari njema kwa upande wako wewe?
Lakini Kibu, tambua kabisa nimeachana na Pori ili nipate muda mzuri wa mimi na wewe kuwa pamoja.
Safi sana. Haya ndiyo mapenzi sasa. Hem, simama. Angalia ulivyoumbika. Hivi ni mwanaume wa design gani mwenye akili anaweza kuacha kukupenda mwanamke kama wewe? Hem, tembea kidogo. Geuka kisha nitizame. Hapo ulipofika ndo iwe mwanzo na mwisho kusogea na kukanyaga katika eneo langu.
Hapana Kibu, usinifanyie hivyo. Kwa nini unifanyie hivyo na unajua kabisa nakupenda? Au kukupenda kwangu ndio upate hiyo fimbo ya kunichapia kiasi hicho? Kibu, tafadhali usinifanyie hivyo. Unajua kabisa nakupenda sana. Au sababu tu sikuleta huo mzigo kwa Pori ndio maana unanifanyia hivi? Kibu, tafadhali usifanye hivyo. Kibu, ndio maana kutoka na kufunga mlango. Kwamba mimi nimekuja kwako sina maana yoyote. Kibu.
Ahadi, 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 ahadi na kuahidi.
Kibu. Kwa mama kuniacha kwako. Ah, ama kweli.
Ahadi, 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 ahadi,
Kwa hiyo si kitu unataka kuniambia Kalulu alikuja hapa?
Amekuja hapa akakuulizia, nikamwambia ukulala nyumbani.
Sasa wewe kwa nini umemwambia hivyo?
Sasa mimi sijajua, nikajua umeenda kulala kwake.
Kwani nikalale kwa mtu alafu asubuhi aje hapa?
Sasa sijajua.
Ila sawa, mimi nitajua jinsi ya kuongea naye. Kalulu kwangu ana shida. Umepika nini ndani?
Chai na vitumbua.
Na njaa leo mdogo wangu. Alafu nimechoka. Ngoja kwanza nile, mambo mengine yaendelee. Si kitu.
Bea.
Hebu njoo mara moja.
ahadi ipo kichwani inatembea, ahadi ni kweli huwezi potezea, ahadi ni deni huwezi jitetea.
Habari yako brother?
Ah, poa vipi?
Shwari.
Karibu sana jamaa wangu.
Nilikuwa nataka kutoa pesa hapa.
Ah, kama shilingi ngapi?
Nadhani 54,500 hivi.
Kama 54,500 utakatwa shilingi 3,273.
Da, mbona ghali sana?
Ah, ni kawaida tu makato serikali inapanda kila siku, si unaelewa tena.
Basi maisha yamepanda mwanangu.
Ndio hivyo unatakiwa na sisi kipanda tupande naye hivyo.
Basi nitolee 50,000 tu, takia bakia tabaki kama vocha.
Ah, kutolea shilingi 50,000. Okay. Basi weka namba yako ya siri hapa bro.
Nibonyeze hapa katikati.
Eh, bonyeza hapo katikati. Emlete. Okay.
Habari yako Siwema.
Salama za kwako.
Kwa sababu uzuri ulionao ndio imekuwa fimbo kuniadhibu mimi. Sasa Jumbe atakupa kitu gani wewe?
Hivi Pori, mbona unapenda sana kulalamika? Kwa hiyo umeniona mimi mwepesi kiasi cha kuwa na Jumbe?
Hapana. Jana mmeonekana barabarani mkizungumza naye na tena akakukumbatia kabisa.
Naona umenichoka, na kama hunitaki bora uniambie tu. Acha kutafuta visababu. Au kisa jana alikomba pesa ya kusuka, leo unatafuta sababu ya kuninyima, sio? Acha nikwambie, hiyo pesa sihitaji tena, acha niondoke zangu.
Ah, samahani Siwema, tusifike huko. Mimi nilikuwa nakuuliza tu. Si unajua jinsi gani navyokupenda. Na kama ni pesa ya kusukia, mimi nishakuandalia. Usininunie bana.
Unaniuliza, unaniulizaje hivyo? Hebu nipe bwana hiyo pesa mimi nikasuke.
Siwema. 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 Si ubaya huo.
Brother,
Niambie mkuu.
hilo baki hapa hivi siwezi nikatoa nikapata hela ya kula.
Mwanangu unachekesha wewe. Wewe umetoa hela kirahisi tu hapa, si nimekutolea pesa yako 50,000 umetoa kirahisi hapa.
Brother, basi kuna buku juu na 200, sijui na mia ngapi hapa, sasa unitolea brother. Mimi nipate hela ya kula.
Sababu inatokaje sana bro? Ingekuwa hata 3,000 4,000 sawa. Lakini buku inatokaje? Itakusaidiaje sasa hapo?
Ila mwanangu wanawake hao. Acha. Basi sawa.
Poa, ndio hivyo jamaa, maisha hayo.
Ahadi, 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 ahadi na kuahidi.
Unasikia Job? Mimi kwenye hichi kijiji kuna vitu vinanishangaza sana. Na ukizingatia hichi kijiji vijana wapo wengi sana. Na kibaya zaidi, haya mambo anayafanya ni mwenyekiti wa hichi kijiji. Na ninyi vijana wa hichi kijiji mpo na hamfanyi jambo lolote lile kuonesha kwamba jambo hili sio zuri. Na wengi ni walevi.
Sasa kwema jamani. Salama.
Salamu.
Samahani wengine. Wakati nakuja kutokea kule, kuna maneno nimesikia mkiyazungumza. Alafu jana kwenye kikao cha kijiji nilikuona ukihoji maswali mengi sana. Nikatamani kujua ni mzaliwa wa wapi. Kwa sababu maswali uliyokuwa unayauliza yana maslahi moja kwa moja.
Unaona sasa?
Hivyo hujafili.
Hivi unajua Jumbe, wewe ni mtu wa hovyo sana. Sasa mimi nikuulize tu, badala ya wewe kuja na swala la mwenyekiti kula pesa za kijiji, wewe unakuja na swala la kuniuliza mimi ni mzaliwa wa wapi. Sasa mimi nikuulize, mimi kuzaliwa wapi inasaidia nini katika maslahi ya hichi kijiji?
Ni sawa unachokisema na ingekuwa vizuri tulijadili ili kama tungefahamiana. Kwani kwenye kijiji ulichotoka hakuna maswala kama ya mwenyekiti kula mali za kijiji?
Unaona sasa Jumbe, wewe unanishangaza sana, kwa sababu unachohitaji ni kufahamu tu mimi ni mzaliwa wa wapi. Sasa mimi nikiwa kama mzaliwa wa hii nchi, kuna baadhi ya vijiji naweza nikifika siruhusiwi kuhoji maendeleo ya hivyo vijiji.
Sina maana hiyo.
Wewe una maana gani?
Nachokihitaji mimi ni tufahamiane, na ukizingatia mwenyekiti wa kijiji hichi akufahamu.
Ase Job, unajua bwana ni mnafiki sana. Na mimi nikwambie tu, ajenda yako wewe na Pori mimi naifahamu fika. Na nikukumbushe tu kwamba shimo unalolichimba utadondokea mwenyewe. Na mwisho nikukumbushe, ni aheri lawama za wazi kuliko upendo uliofichika.
Mimi sio kwa ubaya.
Sio kwa ubaya nini? Wewe ondoka bana, nenda, mnafiki sana wewe.
Hivi mbona Jumbe ni mbea hivi? Hata kwangu alikuja kunielezea habari za kaka yangu Kibu na nilimpasha, aliondoka kwangu kwa aibu.
Zinamhusu nini? Wewe angalia, ndio maana unashangaa hichi kijiji kimekaa cha watu wa ovyo ovyo tu. Alafu mimi na wasiwasi sana. Huyu Jumbe huyu atakuwa ni chao mwenyekiti. Sio bure.
Hata mimi ninavyohisi ni hivyo.
Yaani ni mtu wa ajabu mno. Sijawahi kuona mimi.
Dada amepumzika, amesema uende afu urudi baadaye.
Basi mimi nitamsubiri hapa hapa. Naomba unipe jamvi. Mimi nilale hapa, nitamsubiri mpaka atakapoamka.
Hamna mkeka, labda uende kwenye mfuko.
Hata mfuko huu mimi nitalala hapa hapa. Nitamsubiria mpaka aamke. Mimi sitaenda mahali kabisa leo. Nitamsubiria tu hapa cha usiku.
Kalulu. Kalulu. We Kalulu.
Vipi, mbona umelala hapa?
Nimeamua tu nikufuate huko kwa usingizini, maana Sikitu aliniambia umechoka sana. Alafu jana ulilala wapi?